Sema nimetembelea leo kituo chetu cha kimojawapo ya vituo vya kupambana na wanyama wakali na waharibifu hapa Goha Korogwe, na mnafahamu nchi nzima kuna maeneo mengi tuna changamoto za mapambano ya wanyama wakali na waharibifu. Wanaharibu mazao kwa baadhi ya maeneo, lakini wanaharibu mimea mingine, wanashambulia binadamu. Kwa kama wizara tuna mkakati wa kitaifa kukabiliana na changamoto hiyo, na kwenye wilaya nyingi ambako kuna hizo changamoto kwa kweli vyanzo vikubwa ni mwingiliano ambao haujawahi kutokea kati ya binadamu na wanyamapori. Tunafahamu shughuli nyingi za kibinadamu kwa sasa zimesogea maeneo ya wanyamapori, lakini tunafahamu baadhi ya mapori yamevamiwa na mifugo, kuna shughuli ambazo zinawafanya wanyama watoke, lakini pia lazima tukiri kuna changamoto ya tabia nchi ambapo pia kuna mabadiliko kwenye baadhi ya hifadhi zetu, kukosekana kwa maji. Kwa hiyo serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kukabiliana na jambo hilo kisayansi na kioperation kabisa. Moja ya njia tunazotumia kwa sasa ni kuchimba mabwawa. Hifadhi nyingi ambazo zina ukame tumechimba mabwawa ikiwepo ya Same ambayo ndio inaleta changamoto kubwa kwa hapa Korogwe, lakini kuna maeneo mengine tunatumia njia za kisayansi, tunatumia helikopta kuwarudisha wanyama kwenye hifadhi zao wanapotoka. Lakini teknolojia moja ambayo imekubalika sana kisayansi inatusaidia hasa kuwafukuza wanyama tembo ni hii ya kutumia ndege nyuki au drones ambazo tulishakabidhi hapa kituo cha Goha na vituo vingine kote nchini, lakini leo tumeongezea drone nyingine. Kwa hiyo tunaamini itaendelea kuongeza ufanisi katika kuwafukuza hasa wanyama wakali aina ya tembo na wananchi wetu wazidi kuwa salama. Kwa hiyo leo tumekabidhi hapa Goha kifaa kingine, ilishakuwepo drones, tulishawapa gari, kulishakuwa na askari hapa, kituo kimeshajengwa na leo tumeongezea pia pikipiki hizo za kisasa mpya ambazo zitasaidia kwenye kukabiliana na jambo hilo, lakini pili kuwasaidia wananchi waweze kufanya shughuli zao. Tuwaombe wananchi washirikiane na askari wetu kwenye kituo hiki, lakini vituo vyote nchi nzima. Na kazi nyingine kubwa tunaifanya ni kutoa elimu ya namna ya kukabiliana na tembo na wanyama wengine wakali. Kwa wananchi pia wasikilize wataalamu ili tusaidie kuepusha madhara.
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba moja, serikali inafanya kazi kubwa kukabiliana na changamoto za wanyama waharibifu hususan tembo. Pili, kuna vituo vingi vimejengwa ikiwepo kituo cha Goha. Ombi letu kwao ni watupe ushirikiano ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Tunaamini wakitupa ushirikiano tutapunguza madhara yale yanaweza kusababishwa na tembo.
Kwa majina naitwa afisa mhifadhi daraja la kwanza Yohana Mgalula, ni mtumishi wa Jeshi la Uhifadhi TAWA. Sisi kama TAWA tunashirikiana na wenzetu wa Mkomazi kuhakikisha hii ecosystem ya wananchi wanaozunguka ecosystem ya Mkomazi wanakuwa salama kwa kufanya doria za kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu kwa kutumia njia mbalimbali. Njia mojawapo tunayotumia ni kama hivi vilivyozinduliwa, vifaa vilivyozinduliwa na katibu mkuu wetu ambavyo ni drone au ndege nyuki, lakini pia tunatumia mabomu baridi, lakini pia tunatoa elimu kwa wananchi kuwahamasisha pia waunde vikundi vya mwitikio wa haraka ambavyo kabla sisi hatujafika wao wanakuwa tayari wanahudhuria kwenye lile tukio, na linapotokea basi linakuwa kubwa kuliko uwezo wao, na sisi tunakuwa tunaweza kuingilia na kuhakikisha mali zao hasa mazao na vitu vingine vyote vinakuwa salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.